Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ukisikia Wamakonde hawachokozwi, ndo hiki ambacho kimetokea leo. Harmonize bado anazidi kushusha siri tofauti tofauti ambazo zinamhusu Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond kamchokoza mwenyewe.
Kwa hiyo inabidi na yeye aanzishe ugomvi. Kama umeanzisha unasema kwamba unaanzisha ugomvi ukiwa na nyumba ya vioo, unategemea nini? Mwisho wa siku nyumba itaisha.
Na kwa hiki ambacho amekiongea Harmonize, watu wengi eti asivi tena wameanza tena kumuona Harmonize hana shukurani. Au ndo wanaosemaga kwamba anayeanza akajulikana.
Yule anzaye, lakini yule anayemaliza unakuja kuonekana ni mbaya. Kwa hiyo hapa alianza Mondi. Unajua Mondi alichokifanya yeye baada ya kuwa ameposti ile posti yake aliondoa, lakini watu walikuwa wameshaipata. Kwa hiyo aliondoa. Nahisi labda baada ya kuona kwamba nimeandika vitu vya ajabu ajabu nini, vitu ambavyo vingine sio vizuri, reaction za watu pale zikaonekana, au kuna watu walimshauri mwangu acha futa, hata ma manager si unajua unaweza kuwa umeandika peke yako nini kafika, lakini Aslam sikia Aslam akaiona sema hebu iondoe hiyo bana, mwangu sasa unaandika vitu nini, unampa ya time mshikaji, albamu yake itatembea, mfuta.
Okay.
Na akawa ameondoa. Sasa alipoondoa jamaa alikuwa jeshi ilikuwa nimeshaiona, likasema okay, I got you bro.
Nikali nimeshaiona. Sasa kabla tujasomea ujumbe wa tatu wa Harmonize Konde Boy Mjeshi, tuwasomee kwanza kitu ambacho kisa ambapo kilianzia. Diamond aliweza kuposti show ya Rayvanny MTV na kuja na kusema kwamba huyu ndo msanii kutoka Afrika pekee ambaye ameperform kwenye hizi tuzo za MTV EMA, anaitwa Chui. Niwakumbushe ndo msanii wa kwanza Afrika kuperform MTV EMA, anatokea Tanzania, mkoa wa Wasafi, na sasa ni rais wa Next Level Music, Mheshimiwa Rayvanny. Vijana wenzangu, tujifunzeni kuwa na nidhamu pamoja na fadhila ili sanaa zetu zitufikishe mbali zaidi na tusiishie kwenye bangi, yani mihadarati. Harmonize akaja akamjibu Diamond kwa kumwambia kwamba mkishagakosa tuzo zisizonunurika msikimbilie ngada haraka. Anasema rudini studio, rudini studio, subirieni Afrima. Lakini vile vile akaja tena akaweka tena ujumbe mwingine baada ya kuona kwamba ule ujumbe hautoshi, akaja akasema vijana ni vyema tujifunze. Harmonize huyo anasema vijana ni vyema tujifunze, ukimsaidia mtu sio lazima umdai fadhila, kwa sababu Diamond amesema vijana tuweni na fadhila pamoja na heshima.
Okay. Okay. Vijana tujifunze. Na tuwe na fadhila. Sawa sawa.
Sasa huyu hapa anasema vijana tujifunze kwamba ukimsaidia mtu sio lazima umdai fadhila, maana kama ndio hivyo basi Tanzania yote inanidai pia. Ukishapokea mamilioni, yani milioni 600, ukishavutia unga yakiwa yanakaribia kuisha, ni vyema kuyauliza au kuyadai fadhila.
Mamilioni
Anasema ukishapokea mamilioni ya shilingi mamilioni 600, ukishavutia unga yakiwa yanakaribia kuisha, ni vyema ukayauliza au ukayadai fadhila.
600.
Anasema pia vijana jitahidini kutofautisha kipi ni hatari kati ya mihadarati au huo unga unaokukondesha kila siku. Anasema vijana jitahidini kutofautisha kati ya wewe mwenye miaka 11 kwenye game na wenye miaka 6 kwenye game, umefikia wapi? Maana baa ni zile zile, kitchen party ni zile zile huku USA. Anasema licha ya kuvimba kote mkiwa kwenye jiji la Mama Samia, vijana ni vyema kuendelea kuwalipa wakina Mama Levo waendelee kutukana watu unaotaka wakuheshimu, huku ukiamini watakufa kimziki bila kujua unawalipia promotion. Anasema vijana jifunzeni kuposti msanii wako akitoa wimbo na sio kuumia kwa kutolewa kwenye kolabo na sio kutafuta pa kutokea kupitia kijana mwenzio. Sio vizuri kaka.
Hiyo ni Harmonize. Harmonize ameenda straight forward bila kuchengesha, akimlenga Diamond Platnumz.
Anasema hapa hivi anasemaje?
Ukishapokea mamilioni ya shilingi milioni 600, ukishavutia unga yakiwa yanakaribia kuisha, ni vyema ukiyakumbusha au kuyauliza na kuyadai fadhila.
Mamilioni. Umevutia unga.
Maanake ni kwamba Harmonize mwenyewe nilisema hizi milioni 600 ndizo zitakazo kuupa fadhila.
Kwa manake mimi sina, mimi nimeshanawa hiyo pesa ndo ya kwamba ndo fadhila yangu sasa, nimekulipa pesa yako, tusijuane.
Mimi simo tena. Manake ndo manake hiyo sasa ndo iombe
Uiombe sasa fadhila kwamba pesa nataka kuisha sasa, mimi kwa nyie vipi sasa? Mbona mnataka kunikimbia? Harmonize yeye naweza nikasema kwamba japokuwa Diamond kaandika na jamtaja mtu forward straight, ila japokuwa ujumbe unaweza kusema kwamba huu hapo ujumbe unaenda kwa mtu fulani kwamba muwe na fadhila si nini nini nini, lakini issue ni kwamba Diamond ashakosana watu wengi sana nje ya Harmonize, ashakosana na watu wasikia si wakina Kenny hawapo, huenda ni Kenny, umeona? Kuna watu tofauti tofauti wanafanya nao kazi, asili hayupo nao, huenda ni wale watu ambao naambia kwamba vijana wajifunze kuwa na fadhila, umeona? Lakini Harmonize yeye baada ya kuona ile fadhila hajatajwa kwamba si ni yani hata ile kunusanusa tu kwamba hivi huyu atakuwa ni Harmonize na mihadarati, huenda kwa sababu ni watu wengi wanaovuta wasanii ambao wanavuta mihadarati ni wengi.
na mihadarati. Lakini amesema ni yeye mwenyewe kwa sababu hapa anasemaje? Jitahidini kutofautisha kwamba jitahidini vijana, jitahidini kutofautisha kipi ni hatari kati ya mihadarati, manake anaovuta yeye, na huo unga unaowakondesha kila siku.
Yaani maanake mimi ninachotaka kusema Harmonize ni kama vile kajishtukia. Umeona, kwa sababu Diamond hajataja mtu. Kataja tu mihadarati kwa sababu vijana wengi wanafanya hivyo vitu.
Lakini hata Harmonize hajataja
Harmonize yeye yuko straight kabisa, milioni 600 alilipwa Diamond. Mshanipata? Alafu nani nini kuna kitu hapo kiandika tuzo, mikosa tuzo za MTV, kakosa Diamond, kakosa tuzo ya MTV, kakosa.
tuzo.
Alafu kuna vitu, yani kuna vitu ambavyo kaviandika yeye vinamaanisha kabisa moja kwa moja kumsaidia mtu na ukani sio umdai fadhila, maana yake ni Mondi mwenyewe.
Ni vyema kujifunza ukimsaidia mtu, sio lazima umdai fadhila.
Umeona? Yani yeye kwamba toka mtu ambaye ana miaka 11 kwenye game ni Diamond, mwaka 2021 sio nakamilisha miaka 11 kwenye game. Harmonize na miaka 6 kwenye game. Jifunze wewe ule miaka 11 na mimi na huyu ambaye ana miaka 6, kuna utofauti gani? Unaona sasa namlenga mshikaji.
Anasema kama ni baa Marekani huku ukija ni zile zile,
Ni zile zile. Kwa hakuna kwenda kupiga labda usema kwamba umekaa kwenye game miaka 11, maana yake wewe unaenda kupiga kwenye arena, wewe ni mle mle naye kama ambao unaenda kupiga mimi, kwa haunitishi kwa chochote.
eti baa ni zile zile, kitchen party ni zile zile huku USA. Kwa maana yake anamoingia Diamond
Licha ya kuwa naenda wanapoingia, licha ya kuwa kwenye game ya 11. Kwa hiyo mshikaji kaenda akamtaja Diamond moja kwa moja, lakini Mondi hakumtaja. Umeona, kwa sababu kama jamaa alikuwa anasubiri kuja kulipua one day kwamba bora mimi vijana najua kutofautisha kati ya mihadarati na unga. Kwa unga una madhara kulingana na Harmonize, una madhara zaidi kuliko mihadarati. Bange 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 bange, tayari sana.